Ladies and gentlemen, ninawasalimu popote mlipo, hamjambo. Karibu ili niweze kuwapasha yale ambayo yametendeka. Ninafurahishwa na jinsi ambavyo Wakenya kutoka tabaka mbalimbali, Wakenya ambao wako na vyeo mbalimbali wameweza kuamka ili tuweze kupiga ufisadi teke katika taifa letu la Kenya. Ninamaanisha nini wapenzi watazamaji? Jumatatu na Jumanne ya wiki hii, vijana wa Gen Z waliweza kutishia kwamba mnamo tarehe 9 Machi mwaka 2025 watalitembelea kanisa la Jesus is Winners ambalo linaongozwa na Pastor Edward Mwai kumlazimisha kurejesha kitita cha shilingi milioni 20 ambacho aliweza kupokea kutoka kwake Rais William Ruto mnamo tarehe 2 mwezi wa 3 mwaka 2025 alipoweza kulitembelea kanisa lile. Siku za hivi karibuni maaskofu mbalimbali wamekuwa wakikataa sadaka yake Rais William Ruto kwa kile ambacho waliweza kusema kwamba rais hatoi ile sadaka kwa nia nzuri, bali anatoa sadaka akitaka huruma, support ya washirika wa kanisa. Maaskofu mbalimbali wa Kikatoliki wamekuwa wakisema kwamba hawajakataa sadaka yake Rais Ruto, lakini ni vizuri aweze kufuata njia mwafaka, kama vile hata akitoa milioni 100 apeleke tu na kikapu, lakini asitangaze ni kitita cha hela ngapi ambazo ameweza kubeba. Na nielewa mpenzi mtazamaji. Sasa mawakili na wao wameweza kuingilia kati ili kuweza kuhakikisha kwamba tunapiga ufisadi teke katika taifa letu la Kenya. As we speak, tarehe 5 Machi mwaka 2025, kikosi cha mawakili ambacho kinaongoza ama kinawakilisha wananchi kama vile Kenneth Kariithi Gachenge, Remba Soyinka, Fanyamambo pamoja na Peter Kuira wameweza kuandika barua kuelekea kwake mhubiri Bishop Edward Mwai wa kanisa la Jesus Winner Ministry ambalo liko upande wa Nairobi Roysambu, wakimtaka aweze kurejesha zile shilingi milioni 20 ambazo Rais William Ruto aliweza kumpokeza kama sadaka mnamo tarehe 2 mwezi wa Machi mwaka 2025. A group of lawyers have issued a formal demand for the surrender of 20 million donated by President William Ruto to the Jesus Winner Ministry in Roysambu, Nairobi. In a letter addressed to Bishop Edward Mwai, the church's presiding bishop, lawyers representing Kennedy Kariithi Gachenge, Lemba Soyinka, Fanyamambo and Peter Kuira have called for the immediate surrender of the funds to the Ethics and Anti-Corruption Commission. Nasikia hawa mawakili wameweza kumpea pasta mwelekeo, sio zile, yani wameweza kumwambia kwamba zile pesa ambazo uliweza kupewa milioni 20 usimpelekee William Ruto, pelekea EACC.
Mbona wanasema kwamba zile pesa ziweze kuelekezwa upande wa EACC? The letter claims that the money handed over by President Ruto during a church service on March 2nd, 2025 constitutes suspected proceeds of crime or unexplained assets. So, kwenye hii barua mawakili hawa wanasema kwamba zile pesa ambazo Rais Ruto aliweza kupeana kanisani milioni 20 zinajumlisha wizi ama mali ambayo anayamiliki yasiyojulikana. Barua hiyo ikaendelea kusema kwamba mawakili hawa wakamwambia Bishop Edward Mwai kwamba pesa hizo ambazo zinatoka ama the concerned lawyers argued that such donations from public officials must be scrutinized, particularly in a light of recent corruption scandals affecting public institutions such as the Social Health Authority and the Social Health Insurance Fund, SHA SHIF. Hawa mawakili wanasema kwamba hizi pesa ambazo zinatolewa na rais, kitita cha shilingi milioni 20, na mshahara wa Rais William Ruto unajulikana kwamba ni shilingi milioni 1.4 kwa mwezi, na anatoa milioni 20 kuelekea kwa kanisa. Kwani pastor yeye haoni? Wanasema kwamba kwani pastor yeye haoni kwamba hizo pesa ni za wizi? Sio mimi nimesema, hayo ni maneno ya mawakili. Wanasema kwamba hamuoni rais anapokea 1.4 million na analeta 20 million kanisani. Hamuoni bwana, hizi pesa zimeweza kupatwa kwa njia ambazo hazieleweki. Na hao mapasta wakaendelea kusema eti kwamba hizi pesa zimeweza kupeanwa kipindi ambapo Controller of Budget ameweza kusema kwamba shilingi trilioni 1.3 ziliweza kuondolewa kwa Central Bank chini ya miezi 7. Number 2, Auditor General Nancy Gathungu ameweza kusema kwamba kuna utata ambao upo ndani ya SHA na SHIF. Pesa ambazo zinaingia zinasambazwa kuelekea kwa makampuni ya watu binafsi ambao ni wanasiasa walio mamlakani. So hao mawakili wanahisi kwamba hizi pesa ni za ufisadi, hivyo basi zinapaswa kuweza kurejeshwa mara moja. Very interesting. Barua hiyo ikaendelea kusema kwamba according to the letter, President Ruto was ranked as the most corrupt individual globally by the Organized Crime and Corruption Reporting Project on December 30th, 2024. Yaani barua inasema kwamba Rais Ruto mwaka uliopita aliweza kutangazwa kwamba dunia mzima yeye ni namba 2 kwa ufisadi. Alafu mnapokea hizo pesa. Amuoni hizo pesa zimeweza kupatikana kwa njia ya kifisadi? Hawa mawakili bwana, wanasema kwamba mshahara wa rais unajulikana na uliweza kutangazwa na SRC, tume ya kutathmini mishahara ya wananchi, kwamba mshahara wa rais ni shilingi milioni 1.4. Anatoa wapi shilingi milioni 20? Anatoa mara moja kuelekea kwa kanisa, kumaanisha hizo pesa ni za wizi. Wakaendelea kusema hivyo, hizo pesa ziko na questions.
The lawyers cite that the Anti-Corruption Commission, Anti-Corruption and Economic Crime Act, arguing that the bishop is now deemed to be in possession of illicit funds. The concerned citizens demand that the church return the money to the authorities. Msije mkashangaa mbona nilikuwa nasoma kimombo. Hiyo ni barua ambayo imeweza kuandikwa na mawakili nilikuwa nasoma. So mawakili hawa wameweza vile vile kuandikia EACC na wakaandikia tume ya kushika pesa za kifisadi waweze kumulika huyu Pastor Mwai kwa kile ambacho wanasema kwamba anamiliki pesa ambazo ni chafu, pesa ambazo hazijulikani zimeweza kutoka wapi, illicit funds. What is illicit funds? Pesa chafu, pesa ambazo ni mbaya. Na ni leo mpenzi mtazamaji, pesa ambazo ni mbaya. Kwa hivyo wakamtaka Pastor Mwai kuweza kurejesha hizo pesa mara moja kuelekea kwa tume ya EACC ili ziweze kufanyiwa uchunguzi. Kwa hivyo basi hawa mawakili wakaendelea kusema kwamba wanataka tume ya EACC pamoja na tume ya Director of Public Prosecution kumchukulia hatua huyu pasta kwa kuweza kupokea pesa ambazo hazijulikani zilitoka wapi. Endapo huyu Pastor Bishop Mwai atakataa kurejesha hizo pesa, wamesema kwamba watamfungulia mashtaka wao wenyewe. Hiyo ndio Kenya ambayo William Ruto anaongoza. Nilikuwa nakusomea barua, sasa wacha tuweze kuzungumza. Niliwaeleza kwamba Gen Zs wanapanga kuweza kumtembelea Bishop Edward Mwai wa kanisa la Jesus Winners upande wa Nairobi Roysambu. Walisema kwamba wao hawaendi vita, wanaenda tu kanisani wasikilize neno, alafu baada ya kanisa waende wafanye mazungumzo mawili matatu na pasta. Wao walisema hawaendi vita, wanaenda kuketi chini wasikilize, alafu kutoka hapo waende mkutano wa faragha na pasta, wamueleza kwamba pasta bana, tumeona mabishop wengine wakirejesha pesa, wewe unapokea pesa kutoka kwa wanasiasa na mshahara wa president unauelewa ni mgani? Mbona unataka kuendeleza corruption? Walisema kwamba hayo ndio mazungumzo wanataka kufanya nao. Na kidogo nimeweza kuona mawakili na wao wameweza kumwandikia mtu ambaye anaitwa Pastor Edward Mwai barua ya kumtaka aweze kurejesha zile pesa kwa kile ambacho wanatuhumu kwamba zile pesa zimeweza kuporwa. Inaonekana kwamba imefika kipindi ambapo wananchi wa Kenya wao wenyewe wanaamua jinsi ambavyo taifa lao linaongozwa. Inaonekana kwamba hawa wananchi wameweza kuongozwa na wanasiasa kwa muda mrefu sana, na hivyo basi wameweza kuamua sasa kipindi kimefika wao wenyewe kuweza kujiongoza. Mwaka uliopita niliona Gen Z walikuwa na initiative ya Occupy Churches, mahala ambapo mwanasiasa yeyote alikuwa anaonekana akipeana pesa kanisani, wanashinikiza pasta anarejesha. Tukaona kwamba yale mambo yalikuwa yameishaisha kidogo, mpaka pasta, yani mpaka Rais Ruto akapiga marufuku mchango kanisani. All of a sudden President Ruto yeye ameanza tena kurejesha ile michango. Kitu ambacho kinawaghadhabisha wananchi ni moja, rais anatoa michango lakini hakuna kazi. Rais anatoa michango lakini hakuna maji sehemu za Kenya kama vile Mandera, Garissa, Marsabit na sehemu zingine. Kutoa ili uweze kuonekana umetoa haiwezi kukupea kura. Kama unataka kura Rais Ruto, Just impact the society. Nenda kama ni Marsabit, hata hakuna haja utangaze eti kwamba umeweza kuunda boreholes. Kazi ya wanahabari ni gani? Wewe nenda kama ni Marsabit, chimba visima zaidi ya 20. Uone kama wanahabari watatulia. Kwani Ndindi Nyoro si anafanya kazi katika eneo bunge lake la Kiharu? Umeiona kuna siku ambayo ameenda ameambia wanahabari sasa njoo mumulike yale maendeleo ambayo wanafanya. Wanahabari peke yake ndio wanachanganua yale maendeleo ambayo Ndindi Nyoro anafanya kwenye eneo bunge lake. So Rais Ruto akifanya maendeleo mawili matatu, aende Marsabit achimbe visima, aende Turkana achimbe visima, aende maybe Garissa ajenge madarasa, hautaona criticism. Hata akitoa sadaka kanisani hautaona criticism. Lakini hakuna maendeleo. Sadaka ni ile ambayo anatoa kubwa ili aweze kuonekana, kitu ambacho kinawakasirisha wananchi, kitu ambacho kinawakasirisha Gen Z, kitu ambacho kinawakasirisha mpaka mawakili. Sijui wazo lako ni lipi mpenzi mtazamaji? What can you tell Pastor Mwai Edward of Jesus Winners Ministry? And what can you tell President Ruto? See you in the next episode. God bless you. Asanteni sana.